Karibu sasa spotini mtazamaji, ambapo mlinda lango Arnold Origi amerejeshwa tena katika kikosi cha Harambee Stars cha wachezaji 34 kilichotajwa leo na kocha Francis Kimanzi kujiandaa kwa mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Zambia. Mechi hiyo ambayo Harambee Stars itatumia kujiandaa kwa mechi ijayo ya kufuzu kwa fainali za kombe la bara Afrika AFCON dhidi ya Comoros imeratibiwa kuchezwa bila mashabiki tarehe 10 mwezi ujao katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani.
Origi ambaye huchezea kilabu cha HIFK Football nchini Ufini hajashiriki katika mechi yoyote ya kimataifa katika muda wa miaka 5 iliyopita. Mlinzi wa Barnsley Clark Oduor pia amejumuishwa kikosini. Hata hivyo, mshambulizi Michael Olunga, nahodha Victor Wanyama na kiungo Johanna Omolo huenda watakosa kujumuishwa kikosini kutokana na kanuni za kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona zilizowekwa kwenye mataifa ya vilabu vyao. Mechi hiyo ambayo Harambee Stars itatumia kujiandaa kwa mechi ijayo ya kufuzu fainali ya kombe la bara Afrika dhidi ya Comoros imeratibiwa kuchezwa bila mashabiki tarehe 10 mwezi ujao katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani. Baadhi ya wachezaji wengine waliotajwa kikosini ni kiungo Kenneth Muguna, Francis Kahata, Eric Johana, Cliff Nyakeya, Ayub Timbe, Masud Juma, Timothy Otieno na John Avire. Frederick Muoki, Darubini Michezo.
Shirikisho la soka humu nchini FKF limehimizwa kuzingatia kutia saini mkataba mpya na kampuni ya ligi kuu ya soka KPL. Tom Alila anayewania wadhifa wa mwakilishi wa baraza la kitaifa la FKF tawi la Nairobi amesema kuwa FKF haina uwezo wa kutosha kusimamia ligi ya soka humu nchini. Hata hivyo, Alila ametoa wito kwa bodi ya uchaguzi ya FKF kuchunguza madai ya hongo kwa wapiga kura kwenye uchaguzi wa magatuzi uliokamilika.
Of Kenya Premier League, the issue needs to be checked properly. Kenya Premier League must be left to run their affairs on their own. This issue of federation meddling in the affairs of Kenya Premier League should work under FKF, and their contract need to be extended so that they can run their league on their own. So that if there's a problem, you can be able to point out that the problem came from this other side. So I support strongly FK Kenya Premier League contract being extended, but under FKF.